Kati ya taarifa mbaya kuipata na kuipokea sisi kama Watanzania mwaka huu kwa kuimaliza Disemba vibaya, basi ni pamoja na taarifa ya kifo cha kijana mwenzetu aliyejulikana kwa majina ya Joshua Mollel. Huenda umekutana na hii story mpaka sasa hivi kwa sababu ndio kitu ambacho kimegusa nyoyo za Watanzania walio wengi. Kila mtu amekuwa anazungumza na kwake. Maybe kidogo unatamani kufahamu ndani na kwa nini na ilikuwaje na kwa nini mambo haya yanaendelea kutokea kwa wenzetu huko Israeli, unasikia Palestina. Na kijana mwenzetu Mollel, Joshua Mollel alikuwa ameelekea huko Israeli kwa ajili ya masuala ya kujifunza kilimo cha kisasa. Unafahamu kama kutokea Tanzania pia na mataifa mengine watu wengi wamekuwa wakienda kujifunza masuala ya kilimo cha kisasa huko Israeli, na wamekuwa wapo vizuri sana kwenye sekta hiyo. Lakini siku za hivi karibuni kumekuwa kunatokea matatizo mengi sana yanayohusiana na vifo na mauaji. Kuna hili kundi la hawa jamaa nadhani wamekuwa wanatajwa sana kwamba wao ndio wahusika wa kifo hiki, japo kwenye jumbe za watu wengi wanasema inawezekana ikawa si kweli, ila ni watu tu wanawataja kwamba hawa jamaa ndio wamehusika na kifo hiki. Hili kundi linaitwa ni kikundi cha kigaidi, wanakiita hivyo, cha vijana wa Hamas. Hawa ni vijana ambao wanadai haki zao na wanadai uhuru wao, lakini wamekuwa wakionekana pia kama, sijui niite vipi. Natamani nipite na hizi jumbe baadhi ili kuto kubananga mambo, kwa sababu unajua kwenye wengi kuna mengi, unaweza kuonekana bana unakosea kidogo, kwa sababu hili ni kundi ambalo kuna muda linaonekana si kundi la kigaidi na kuna muda ni kundi la kigaidi, kutokana na ni watu ambao wanadai haki zao na wakilalamika kuuawa kwa familia zao. Basi utasikiliza baadhi ya jumbe hapa, halafu nitakurudisha kwenye story ya Mollel. Na alikwenda Septemba huko Israeli kwa ajili ya kujifunza haya masuala ya kilimo, lakini kwa bahati iliyo mbaya tumeshuhudia video clip kadhaa zikionyesha mauaji ya kikatili, hasa moja kati ya video hii ambayo inaonyesha Mollel akipigwa risasi za kutosha tu kwenye mwili wake na hasa kupelekea umauti wake. Asante. Okay, sawa. Nataka upate angalau baadhi ya jumbe za Watanzania juu ya kile ambacho wamekuwa wakikizungumza na wengine wakitetea pia kwamba hao sio Hamas kama watu wanavyosema. Teja wa muziki wanasema nyie mnaosemaga tumechoka, tutaitafuta haki yetu kivyovyote, mmeona madhara ya vita, amani ni tunu aisee, ikiwezekana itunze kweli kweli. So huyu jamaa ametumia nafasi hii pia kuhubiri amani. So kama anasema wewe ni hii habari ameipost pia Diva the Boss pale kwenye Instagram account ya kwake. Kama utasikia kuna comments zinamtaja Diva, basi ni kwa sababu tu yeye pia ameweka pale na kuwatag moja kwa moja kundi la Hamas akisema ni wahusika wa kifo hiki cha kijana mwenzetu Joshua Mtanzania. Frero unasema sisi tunalilia maisha ya Watanzania, lakini Hamas wanalilia maisha ya ndugu zao, kina mama, watoto, wazee. Kwa wanapomkamata raia kutoka Israeli hawataki kujua ni nani au wa wapi. Wao wanachojua ni Israeli. Kwa Hamas nao ni watu. Halafu sijawahi kuona hizi media mkiwaunga mkono Palestina juu ya uhuru wao. Watanzania tulie na ndugu yetu, lakini mjue Hamas wao wanalia na familia zao. Zaidi ya watu 17,000 wamepoteza uhai. Nilisema kwenye hizi jumbe nitakazosoma kuna points ambayo naamini utaichukua. Kwa hiyo ambao unanisikiliza vizuri. Huyu jamaa ameeleza kitu hapa, nafikiri utakuwa umeelewa. Huyu anasema nyinyi spendi hizi comments za kidini, lakini anyway acha tupite ndo na jumbe tusionekana kama tunabagua. Anasema nyinyi Waislamu si ndo mnawatetea, mnasema Waisraeli wana makosa kuua Wapalestina, Waisraeli wao wanalipa kisasi tu. Okay, sawa. Huyo naye amezungumza na kwake. Wewe unasema hatuja confirm moja kwa moja kama ni Hamas au ni wazee wa propaganda hizo. Samaleku zisiwatishe, hata wewe unaweza tamka. Nafikiri okay sawa, jamaa ameeleweka pia. Anasema wacha kupotosha watu wewe, hao si Hamas, ni kikundi tu cha kigaidi. Sinjo unasema mtu wa kwanza angetuambia serikali sio huyo aliyesambaza hii video na kupotosha watu, halafu Diva wewe umeenda kuweka tu, sidhani naye kama ana uhakika na hii habari. Pia sio kosa lake, anataka DP yake iende sawa. So utagundua pia watu wengi wamekuwa wakidai kwamba maybe si Hamas hawa ambao wamekuwa wakilalamikiwa pia kulipiza visasi na kuitwa kikundi cha kigaidi. Bushoke Mbaga unasema mimi ni mfananisha. Okay, sawa, nimeelewa. Da, umeanza kufananisha tena. Basi bana, kutokea huko Israeli, kijana mwenzetu amepoteza maisha baada ya kukutana Na hawa vijana wa Kipalestina ambao wanatajwa kwamba ni Hamas, japo haijakuwa confirmed kama ni Hamas au ni nini. Hamas nimekujuza ni vijana ambao wanapambania uhuru wao, lakini kwa njia isiyokuwa halali, tuseme hivyo. Ndio maana wanaitwa magaidi, kwa sababu wao pia wameuawa, wanasema familia zao zimeuawa. Huyu ameandika anasema, Hamas walivyoondoa maisha ya Mtanzania mwenzetu Joshua Mollel, alikuwa na umri wa miaka 21 tu na alifika kwenda masomoni katikati ya mwezi Septemba. Ilikuwa ni mara yake ya kwanza kusafiri nje ya Tanzania. Oktoba akaondoka, akaondolewa maisha na hao watu. Alikuwa anaomba wamwachie aishi maisha yake. Unakuta kuna mtu anawatetea Hamas. So huyu ni Diva aliandika hivyo, anasema unakuta kuna watu wanawatetea Hamas waonekane vijana wazuri wakati ni wabaya. So hizi ni story ambazo tupo nazo leo kutokea Instagram, huku mambo yamechafuka kwa staili hiyo, lakini tumeshuhudia mwili wa kijana mwenzetu Joshua Mollel akimiminiwa risasi za kutosha tu mwilini mwake na hata kupoteza maisha. Mwenyezi Mungu ailaze mahala pema roho ya kijana mwenzetu Joshua Mollel mahala pema peponi. Mimi naitwa Samba, asante kwa kuitazama Hot Chamber.